Asante sana. Karibu. Wakina mama vigelegele. Chris mwenyewe. Karibu sana. Wasukuma wa Bwana vigelegele. Asante Yesu. Karibu harusi. Asante. Geuka. Karibuni sana maharusi. Wakina mama vigelegele vingi kwao. Asante sana. Wapendwa wa taifa la Mungu, naomba tupige makofi na vigelegele vingi. Kwa heshima zote, naomba tukae tafadhali. Naomba tukae. Naomba tukae. Familia ya baba na mama Masele, familia nzuri ya baba na mama Kimaka, kwa heshima zote, waheshimiwa sana wageni waalikwa, mabibi na mabwana, awali ya yote ninawasalimu kwa jina la Bwana. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Asante. Kama unampenda Yesu, naomba tumshangilie Yesu kwa makofi na vigelegele vingi jioni ya leo. Maharusi wetu wamesema hatuwezi kuanza jambo lolote bila sherehe yao kuikabidhi mikononi mwa Bwana. Nikuombe dada Salome awe kwa heshima zote, studio letu tafadhali.
Pia nina marafiki zangu ambao wamenitembelea kwa siku ya leo, wasanii wenzangu. Nitatambulisha mmoja baada ya mwingine, watakuja hapa kidogo, atasalimia. Kwanza ningependa kumuita rafiki yangu ambaye nimeanza naye sanaa muda mrefu, tulikuwa Mizengwe pamoja. Mimi nikatoka pale nikamwacha mwenzangu akawa anaendelea. Huyu anaitwa Mkwele. Mkwele, kokote ulipo na kuomba. Naanza kuita wote, afu mmoja mmoja atatoa salamu zake. Namuita mwingine. Kuna mtu mmoja pia anaitwa Gondo Msambaa, kokote ulipo. Wanamuita Eliki Kisauti, Eliki.
Thank you very much. Mbona mmecheka nilipoongea Kiingereza? Ah, jamani, hii harusi wengi waliokuwa humu ndani wamesoma. Kuna madokta, kuna manesi, kuna watu mbalimbali muhimu sana Tanzania na duniani wapo humu ndani. Uongo uongo? Na ukitaka kuamini sherehe hii, kama wengi wenye elimu, hata ukiangalia maharusi wetu wamesoma. Kama unabisha, angalia kwenye meza yako, afu soma imeandikwa usiku wa. Angalia pale hivi, kama hujui Kiingereza unaweza kutamka maneno yale. Tutamke jina la kwanza na la pili sasa kwa Kiingereza, utaona za watu maneno wanavyogongana. Sasa shemeji yako hata Spence Rogers, yaani lazima kidogo Kiingereza ujue. Ndugu yangu naye Masele Crispin. Sasa kama hujui Kiingereza jina la Crispin huwezi kutamka, ila kwa sababu sisi tulozoea Crispin ya kawaida tunasema Crispin Masele. You're welcome to the world, to the ndoa. Namkaribisha sana ndugu yangu Masele kwenye ndoa. Jamani, leo hatujaja kuchekesha, tumekuja kwenye shughuli yetu ya ndugu yetu, ila baadaye tukipewa nafasi tutashukuru sana. Naomba niwape nafasi na wenzangu. You're welcome my friend. You understand?
Usiniongeleshe Kiingereza, hujanisomesha wewe. Iminaitangwa. Naanza kuongea Kisambaa. Kwa jina naitwa Gondo Msambaa. Masele rafiki yangu mkubwa sana, nashukuru kwa tendo hilo ulilofanya. Lakini Masele mimi namjua vizuri, sio sana. Nakutana siku ya kwanza ambayo tunakutana naye, tuko Tanga pale barabara ya 16, wakati anamtokea Zari Zarina. Wakati anamtokea Masele alikuwa anaenda ghafla kama chafya. Nikamwambia mwanangu, tulia, unaenda wapi? Akaniambia unaona chuma kile? Nikamwambia chuma vipi? Yule si mtu. Unamuona mtoto yule? Nikamwambia mtoto vipi, yule si mkubwa? Akaniambia yule mshamba una mbuhi. Na mimi nikamwambia yeye kama Masele na mbuhi zako. Lakini akaniambia mimi nampenda yule. Nikamwambia Masele, wewe umelelewa kidini. Kama unampenda kweli utamwambia mistari ya katika dini. Lakini kabla sijaongea Masele akakumbuka ghafla kama chafya. Akaenda kafika pale kamshika Zari Zarina. Zari kugeuka, Masele yuko hapa. Kazimika. Alichomwambia neno moja tu, kasome Mathayo 7 mstari wa 7. Ombeni nanyi mtapewa. Baada hapo nikarudi nyuma nikasema hongera Masele. Akaniambia mimi nilivyofanya na wewe nenda Gondo kafanye. Akaniambia tena, akanisisitiza Gondo fanya. Nikamwangalia Masele, huyu ananiambia kitu gani huyu rafiki yangu mkubwa? Ananiambia kitu gani? Akaniambia Gondo, nakwambia ukweli na hapa katika jina la Mungu, Gondo fanya. Mimi mawazo yakaenda mbali sana. Akaniambia kafanye maombi kwa Mungu upate mke mwema kama huyu. Makofi mengi kwa Masele. Unaambiwa siku zote fuata maneno usifate vitendo. Karibu Eliki.
Mambo hivyo hivyo. Mwanamite Iliki sauti ya gharama kaishie buweimle kama kiweza, itakuwa ina quality. Hivyo hivyo. Mambo. Zai anacheka. Una lolote? Niwaambieni kitu. Mimi sio mwongeaji sana. Wanakwambia hivi, ukikubali kuzeekea kwenye nyumba ya kupanga sasa unakufia gesti. Makofi kwenu. Alafu nikwambie kitu. Leo nimefika maeneo ya Maeneo ya ukumbini nimeshuka tu ta. Natembea ti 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 ti. Nikasikia ks, ks. Kugeuka nyuma na mwana mtoto mzuri. Eti ananiambia, Eriki samahani na shida na wewe. Nikamwambia shida gani? Eti Eriki mimi nakupenda sana, nikija mwenye nakuona kwenye glasi na huo kunywa itakumeza. I love you so much. Mwah. Nikamwambia haina shida, hata mimi mwaka wa tatu si ugali, kila ugali nakuona jua ugali na ugoba kumega nitakudondosha, tupendane daima, I love you. Mwah. Niombeni kitu. Niombeni kitu. Hata uwe na magari vipi, lakini chooni lazima uende kwa miguu.
Kesho kidogo. Mimi naomba tupige nyimbo ya Sebeni hapa kidogo. Tuondoke nalo moja moja na cheza kidogo anatoka. Tunaanza kule. Ikipiga sebene kidogo afu unaondoka. Haya. Haya sasa. Twende Eriki, Eriki, Eriki. Haya. Makofi kwa Eriki sasa. Kidogo tu, kidogo Eriki. Kidogo tu. Haya. Haya, mkwele sasa. Twende. Twende. Yule. Makofi.
Makofi mengi mengi kwake. Namna hiyo. Aha. Destiny wewe. Aya. Ah. Wakina mama vigelegele. Asante sana. Asante sana. Usiondoke maharusi mama.